DW Habari za Afrika.
Abuja. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa nchi za Afrika Magharibi wanafanya mazungumzo ya dharura leo wakikabiliwa na mgogoro wa kisiasa nchini Senegal na kudhoofishwa na migogoro na watawala wa kijeshi katika nchi tatu zilizokumbwa na mapinduzi. Kikao hicho maalum cha Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS kinafuatia uamuzi wa ghafla wa Rais Macky Sall kuahirisha uchaguzi wa Senegal wiki moja tu baada ya Burkina Faso, Mali na Niger kutangaza kuwa zinajiondoa katika jumuiya hiyo. Baraza la Upatanishi na Usalama la ECOWAS limesema mawaziri wanakutana katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja, kujadili hali ya sasa ya usalama na masuala ya kisiasa katika kanda hiyo. Haikufahamika jana kama waziri yeyote wa Senegal atahudhuria. ECOWAS imeihimiza Senegal, moja ya mataifa wanachama wake wenye utulivu, kurejea katika ratiba yake ya uchaguzi. Goma. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jana lilizima jaribio la waasi wa M23 waliokuwa tayari wameukaribia mji wa Sake, kilomita 27 kutoka Goma. Vyanzo vya ndani vimeeleza kuwa watu wasiopungua 7 wamefariki katika mji huo baada ya bomu kuangukia eneo la makazi. Raia waliobaki katika mji huo wamesema hali ni tulivu tangu asubuhi ya leo. Gavana wa kijeshi kupitia msemaji wake wa kiraia Jimmy Nziali aliyezuru mji wa Sake jana jioni ameviambia vyombo vya habari kuwa hali ni tulivu kwa sasa na kuwa wananchi wameanza kurejea majumbani. Hata hivyo, ripoti zinasema mapigano mengine makali yanaendelea hadi mchana huu kwenye mji wa Kibumba wilayani Nyiragongo, karibu kilomita 22 kaskazini mashariki mwa mji wa Goma, ambako wapiganaji vijana wazalendo wanaoungwa mkono na jeshi la Kongo wanakabiliana na M23. Raia wa eneo hilo wameeleza kusikia milio ya makombora tangu asubuhi, wakati vijana wazalendo walikuwa wakizilenga ngome za M23 kwenye vijiji vya Ruibiranga na Ruhunda, mbali kidogo na Kibumba ya kati. Nairobi. Mtu aliyekuwa akisubiri kuhamishwa kutoka Kenya hadi Marekani kufuatia waranti wa kukamatwa uliotolewa na jimbo la Massachusetts kwa madai ya kumuua mpenzi wake na kuuacha mwili wake ndani ya gari kwenye uwanja wa ndege wa Boston ametoroka kizuizini nchini Kenya. Mkuu wa polisi jijini Nairobi, Adamson Bungei, amesema Kevin Adam Kinyanjui Kang'ethe alitoroka katika kituo cha polisi na kuingia katika gari dogo la kibinafsi. Amesema polisi inafanya operesheni ya kumsaka. Polisi wanne waliokuwa zamuni katika kituo hicho wametiwa mbaroni na wameandikisha taarifa kuhusiana na tukio hilo. Maafisa hao walisema kuwa mwendo wa saa 10 jana jioni, mtu aliyejitambulisha kama John Maina Ndegwa aliwaambia polisi kuwa yeye ni wakili wa Kang'ethe na akasema angetaka kumwona. Kang'ethe aliondolewa kwenye seli yake na kisha yeye na Ndegwa wakaachwa kwenye ofisi. Muda mfupi baadaye mfungwa akatoroka na kumwacha wakili wake ambaye amewekwa kizuizini. Addis Ababa. Wabunge wa Ethiopia hii leo wameidhinisha uteuzi wa mkuu wa ujasusi Temesgen Tiruneh kuwa naibu waziri mkuu. Wabunge pia wamemuidhinisha Atske Selassie, balozi wa zamani wa Ethiopia katika Umoja wa Mataifa na sasa mshauri wa kidiplomasia wa waziri mkuu Abiy Ahmed, kuwa waziri wa mambo ya nje. Nyadhifa hizo mbili awali zilishikiliwa na Demeke Mekonnen ambaye aliachishwa kazi kama makamu wa rais wa chama tawala cha Abiy cha Prosperity mwishoni mwa mwezi uliopita, katika hatua ambayo iliashiria uteuzi ulioidhinishwa leo. Madrid. Mkuu wa halmashauri kuu ya Ulaya Ursula von der Leyen na waziri mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez wanazuru Mauritania leo kwa lengo la kuisaidia nchi hiyo ya Afrika Magharibi kuudhibiti mmiminiko wa uhamiaji haramu kwenda Ulaya, wakati wasiwasi ukiendelea kukua wa kuongezeka idadi ya wahamiaji. Von der Leyen na Sanchez wanatarajiwa kuahidi msaada wa euro milioni 200 watakapokutana na Rais Mohamed Ould Ghazouani katika mji mkuu Nouakchott. Uhamiaji unatarajiwa kutawala mjadala katika uchaguzi wa bunge la Ulaya mwezi Juni, wakati kukiwa na ongezeko la vita vya maneno vya kupinga uhamiaji kutoka kwa vyama vya mrengo wa kulia. Mwisho wa taarifa ya habari za Afrika kutoka DW Bonn.